Hatutishwi. Comrades, hatutishwi. Comrades.
Mwezi wa Machi, waziri aliyeondoka, Waziri Nakhumicha, aliweza akawaleta hapa kwa Wizara ya Afya na akaweza kuwatuma na akawapatia kandarasi akiwatuma kule kwa mahospitali wakafanye kazi. Katika zile kandarasi zilisema ya kwamba walifaa kulipwa 35,000 kwa kila mwezi, lakini tangu mwezi wa Machi hadi wa leo, huu ni mwezi wa saba, hawajai lipwa na wamekuwa na shida nyingi sana. Tumeweza kwenda mahospitalini, tumeweza kuketi na wao na kuona yale mandhari ambayo wanafanyia kazi, mahali wanakaa. Wengi wao wanakula vyakula pamoja na wagonjwa, sio kwa hiari yao, kwa sababu hawezi wakapata chao. Wengine wanalala mahospitalini, sio kwa sababu wanapenda kufanya kazi usiku, lakini kwa sababu walifungiwa manyumba, hawana hata hela ya kulipa kodi.
Despite the hard economic times, this is making it difficult for us to facilitate ourselves to and from working areas. It is making it difficult for us to make basic needs for ourselves, so that at least as we come to attend to patients, daktari needs also to be full or to have been satisfied. This has really made it difficult for us because we can't get food, we can't work well, we can't be in an environment, and this has really caused stigmatization to us.
For 7 months we have worked without our pay, and we really expected the ministry to honor that. For sure, it has been a habit. All the time when the clinical officers are posted, interns are posted, it has been a norm that they have to go for picketing and demos for them to be paid. How I wish that this marks the end of the same character or the same habit or the same pattern.